E bwana, ukisikia neno government kwa maana ya serikali, basi usichukulie poa, kwa sababu serikali ni kitu ambacho huwezi kukielewa hata kidogo. Trust me nikikwambia kwamba waliopo ndani ya system ya serikali yoyote ile, wao wenyewe hawaijui vizuri serikali yao. Kwa hiyo na wewe usiumize kichwa sana kutaka kuyajua ya serikalini. Hii ni movie inaitwa The Last Mercenary ambayo ndani amecheza legend Jean-Claude Van Damme. Ni movie ya mwaka 2021 kutoka kwa Netflix chini ya director anaitwa David Chahon. Ukiangalia hii movie utanielewa vizuri na maanisha kitu gani. Neno mercenary maana yake ni mwanajeshi professional ambaye anaajiriwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye sehemu nyingine. Yaani mfano wewe ni mwanajeshi professional wa Tanzania, basi unapewa kazi ambayo unatakiwa kwenda kuifanya Kenya. Kwa hiyo tunakuita mercenary. The Last Mercenary ni movie inamhusu agent wa siri wa Ufaransa anaitwa Richard Brumel aka The Mist, ambaye alilazimika kupotea na kuto kurudi tena kwenye kazi yake baada ya kuvunja sheria za kazi. Ila sasa analazimika kurudi ili kuokoa maisha ya mtoto wake ambaye hajawahi kumlea hata siku moja. E bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies inSwahili. Na karibu sana, leo nataka nikupe plot ya movie, lakini pia nitakwambia nini ambacho nimekipenda na nini ambacho sijakipenda kutoka kwenye movie ya The Last Mercenary. E bana, story ya movie ni kwamba ili kujiunga kwenye system ya Ufaransa na uwe secret agent hautaki kuwa na mtoto, lakini pia ukiwa tayari ni agent na ikatokea mmeenda kwenye mission, mwanamke na mwanaume hamtakiwi kabisa kuwa attached kimapenzi. Yaani kama mwanamke na mwanaume mmepewa kazi mnatakiwa kwenda kuifanya labda Ujerumani na kule mkatakiwa muwe mke na mume, basi sawa, mnaweza mkafanya mapenzi, lakini msiwe attached mkawa na zile hisia kabisa za kimapenzi. Sasa bwana, mwaka fulani Richard akiwa na agent mwenzake wa kike anaitwa Faraha walienda kwenye mission fulani ambayo kwa bahati mbaya walikuwa attached kimapenzi, wakadeti, issue ambayo ilipelekea Faraha akapata ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume aliyepewa jina la Arch. Kitendo cha Richard na Faraha kupata mtoto ilikuwa ni kosa kubwa sana, ikabidi sasa Richard akubali kuondoka Ufaransa na kuondoka kwenye ile system yake ambayo alikuwepo. Kwa sababu baba alikubali kuondoka na kuto kurudi, basi mama akaomba mtoto wake serikali impe huduma zote. Kwanza impe hela kila mwisho wa mwezi, imwangalie vizuri kabisa mtoto, lakini pia impe kitu kinaitwa immunity. Yani hiyo immunity, jina la huyo mtoto liwe ni jina ambalo lipo kwenye system, yani ni jina ambalo linatambulika. Unapewa kitambulisho na passport yako inakuwa ni ya kitofauti, yani unaweza kufanya jambo lolote lile pasipo kuguswa hata na polisi, kwa sababu jina lako ni lina immunity, yani umepewa kitu ambacho kinakulinda. Na hapa ndipo story ya movie ilipo. Kuna mama anaitwa Margaret ambaye na yeye ni agent kama Richard, ila yeye wakati anajiunga kuingia kwenye system alikuwa tayari na mtoto, issue ambayo alifanya siri sana siku zote, hakuna mtu ambaye anafahamu kama alikuwa na mtoto wa kiume anaitwa Big Mark. Sasa alimficha sana ili isijulikane mpaka akafanikiwa kuingia kwenye system, akafanya kazi miaka yote, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kama huyo Margaret yeye ana mtoto. Sasa bwana, kumbe miaka yote Margaret mtoto wa Richard kupoa kile kitu kinaitwa immunity ni kitu ambacho yeye kimemuuma sana, kwa sababu na yeye pia ana mtoto japo watu hawafahamu mtoto wake. Sasa akaona kwa nini mtoto wa Richard ambaye amepatikana katika mission na watu wanafahamu amepewa immunity, yani amepewa ulinzi wa hali ya juu na hela kila siku inaingia mwisho wa mwezi. Sasa akaona hapana, hiki sio kitu kizuri. Akachonga mchongo yeye na mtoto wake wa kiume yule Big Mac, wakamtafuta mtu ambaye walimpa jina la yule mtoto wa Richard, kisha yule mtu ndo akaonekana kama yeye ndo ana ile immunity. Kwa hiyo wakawa wanafanya misheni zao za siri, yani wakawa wanafanya mambo ambayo ni kinyume cha sheria kwa kutumia jina la yule mtoto wa Richard. Wakawa wanauza bastola, wanafanya nini kwa kutumia jina la yule mtoto wa Richard. Hata huyo mtu pia alipewa passport ambayo ina jina ambalo sio lake. Sasa kile kitu ni kitu ambacho kilipelekea yule mtoto wa Richard Arch kukamatwa na kuwekwa ndani, kwa sababu akaonekana kama kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo sio poa, na hii ndio ikawa issue iliyomlazimu sasa Richard kutoka huko aliko kurudi hadi Ufaransa kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya mtoto wake. Ni moja kati ya movie kali sana, movie ya mwaka 2021 ambayo ukiangalia una enjoy sana. Sasa kitu ambacho mimi nikipenda sana kutoka kwenye hii movie bwana ni cast nzima ya movie. Ukiangalia ni movie ambayo ina cast mpya, yani haina watu wengi sana ambao wamekuwa introduced kwenye movie, lakini wamefanya poa kinoma noma. Yani watu ambao hauwezi ukawafahamu sana ila wamefanya vizuri sana. Lakini kitu ambacho mimi kwangu sijakipenda sana bwana ni movie ambayo ni kali, story yake ni kali, ila comedy nyingi sana. Yani ni movie ambayo naweza kusema asilimia 50 nzima kuna comedy mule ndani. Na kitu kingine ambacho sijakifurahia pia, wameitengeneza ni kama old time movie, yani ni movie fulani ya siku nyingi sana. Natamani wangeitengeneza ingekuwa ni movie ya kisasa, yani ya sasa hivi, yani ingetengenezwa vizuri, comedy ungepungua, mission zingekuwa serious sana. Ese ingekuwa movie moja kali kinoma noma. Lakini pia story yake ni nzuri sana. Kitu ambacho nimekipenda, story ya movie imekaa poa sana. Ukiangalia jinsi ambavyo wamelink, ukiangalia kwa Haraka unaweza usielewe, lakini ukituliza kichwa chako na kuangalia ukasikiliza neno kwa neno, bana, utaelewa kitu kikubwa sana kutoka kwenye hii movie. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kuonyesha jinsi gani system huwa zinafanya kazi. Yaani kuna watu ambao mwanzo ukiangalia unaweza ukasema labda walikuwa wako against na Richard, lakini kumbe ni watu ambao walikuwa wanamsupport Richard, lakini kwa namna nyingine. Kama kuna yule komanda ambaye alikuwa analalamika kwamba Richard amempa mimba mke wake, kumbe sio kweli, ule ulikuwa ni mchongo tu wa kutengeneza ili kuweza kumkamata yule mtu ambaye alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Bana, hii ni movie kali sana, movie ya mwaka 2021 kutoka kwa Netflix chini ya director anaitwa David Chahoni, inaitwa The Last Mercenary. Ndani yupo Van Damme ambaye ndo amecheza kama Richard Brumel. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies inSwahili. Usisahau kunicheck kwenye Instagram natumia Snashtz, Twitter snashtz_, TikTok natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.
My man.
Vous voulez jouer? On va jouer.